Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Baada ya fukuto lilokuwa linaendelea kwenye klabu ya Yanga kwa kusemekana kwamba kocha wao Miguel Gamondi ametimuliwa na kuletwa kocha mwingine mwa Algeria. Na hizi taarifa zilianzia kwa mchambuzi nguli ajulikanaye kwa jina la Jemedari Saidi. Sasa baada ya kusambaza taarifa kama hizo na kusema kwamba kocha huyo ametimuliwa, na nikawaambia kwamba taarifa kama hizo sio za kweli na kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi katika viwanja vya Gymkhana Posta pale. Sasa kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi, viongozi wa Yanga hawawezi wakamtimua kocha Miguel Gamondi. Cha kwanza, yani hata kwa maono ya kawaida tu unaona Yanga mbeleni ndani ya wiki mbili hizi zijazo wana mechi ya klabu bingwa na timu bado inacheza vizuri, ndio matokeo huenda asiwe mazuri sana, ila at least huwezi ukasema unamfukuza kocha wakati kuna mechi ngumu zinakuja mbeleni. Umlete kocha mpya, aanze kuleta mifumo yake, aanze kujaribu wachezaji, aanze kutengeneza utawala wake. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kwenye klabu inayojielewa, inakuwa sio kweli manake kitu kama hicho kingetokea tungeweza kupima ubora wa viongozi wa Yanga kwamba nini wana malengo gani. Kama una malengo klabu bingwa alafu unafanya vitu kama hivyo wakati mashindano yamebakiza wiki mbili na unaona uko katika kundi dume, kundi gumu, huwezi ukafanya maamuzi kama hayo ya kumtimua kocha kama Miguel Gamondi kwa mechi mbili ambazo zimetokea na masababu yake yote ya mechi. Najua wachezaji muhimu wa kuwepo, nyingine redi ile anakufa mechi ya Azam. Kwa hiyo sio rahisi, na kama nilivyoripoti hapo awali kwamba kocha Miguel Gamondi bado yupo sana Yanga. Yanga hawana mpango wa kumtimua, Yanga hawana mpango wa kumfanyia replacement yoyote ile. Ataendelea kuwepo Yanga mpaka kwa muda wa mkataba wake unaposema. Kwa hiyo kwa sasa uvumi huo umeisha baada ya leo tena kuonekana na kikosi katika viwanja vya Gymkhana wakiwa wameenda kufanya mazoezi katika gym mule, wameingia kwamba bado wanaendelea na kocha wao na program zote za mazoezi zinaendelea. Kwa hiyo wachambuzi na baadhi ya wadau wa soka waliokuwa wamemfukuza Gamondi, maanake wao ndio awali walimfukuza Gamondi kwamba ametimuliwa Yanga. Kwa hiyo taarifa kama hizo hakuna, kitu kama hicho hakuna, ni uvumi, propaganda ambazo zinaweza zikawafanya wachezaji, zikawaharibu wachezaji, zimeshindwa. Kwa hiyo Gamondi anaonekana sasa Yanga na mambo mengine yanaendelea. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa mbalimbali za burudani na michezo na kwa ujumla. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Baada ya fukuto lilokuwa linaendelea kwenye klabu ya Yanga kwa kusemekana kwamba kocha wao Miguel Gamondi ametimuliwa na kuletwa kocha mwingine mwa Algeria. Na hizi taarifa zilianzia kwa mchambuzi nguli ajulikanaye kwa jina la Jemedari Saidi. Sasa baada ya kusambaza taarifa kama hizo na kusema kwamba kocha huyo ametimuliwa, na nikawaambia kwamba taarifa kama hizo sio za kweli na kikosi cha Yanga kinaendelea na mazoezi katika viwanja vya Gymkhana Posta pale. Sasa kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi, viongozi wa Yanga hawawezi wakamtimua kocha Miguel Gamondi. Cha kwanza, yani hata kwa maono ya kawaida tu unaona Yanga mbeleni ndani ya wiki mbili hizi zijazo wana mechi ya klabu bingwa na timu bado inacheza vizuri, ndio matokeo huenda asiwe mazuri sana, ila at least huwezi ukasema unamfukuza kocha wakati kuna mechi ngumu zinakuja mbeleni. Umlete kocha mpya, aanze kuleta mifumo yake, aanze kujaribu wachezaji, aanze kutengeneza utawala wake. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kwenye klabu inayojielewa, inakuwa sio kweli manake kitu kama hicho kingetokea tungeweza kupima ubora wa viongozi wa Yanga kwamba nini wana malengo gani. Kama una malengo klabu bingwa alafu unafanya vitu kama hivyo wakati mashindano yamebakiza wiki mbili na unaona uko katika kundi dume, kundi gumu, huwezi ukafanya maamuzi kama hayo ya kumtimua kocha kama Miguel Gamondi kwa mechi mbili ambazo zimetokea na masababu yake yote ya mechi. Najua wachezaji muhimu wa kuwepo, nyingine redi ile anakufa mechi ya Azam. Kwa hiyo sio rahisi, na kama nilivyoripoti hapo awali kwamba kocha Miguel Gamondi bado yupo sana Yanga. Yanga hawana mpango wa kumtimua, Yanga hawana mpango wa kumfanyia replacement yoyote ile. Ataendelea kuwepo Yanga mpaka kwa muda wa mkataba wake unaposema. Kwa hiyo kwa sasa uvumi huo umeisha baada ya leo tena kuonekana na kikosi katika viwanja vya Gymkhana wakiwa wameenda kufanya mazoezi katika gym mule, wameingia kwamba bado wanaendelea na kocha wao na Programu zote za mazoezi zinaendelea. Kwa hiyo wachambuzi na baadhi ya wadau wa soka waliokuwa wamemfukuza Gamondi, maanake wao ndio awali walimfukuza Gamondi kwamba ametimuliwa Yanga. Kwa hiyo taarifa kama hizo hakuna, kitu kama hicho hakuna, ni uvumi, propaganda ambazo zinaweza zikawafanya wachezaji, zikawaharibu wachezaji, zimeshindwa. Kwa hiyo Gamondi anaonekana sasa Yanga na mambo mengine yanaendelea. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa mbalimbali za burudani na michezo na kwa ujumla.